Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, karibuni tena Fatys Cooking. Kama kawaida yetu tunaendelea na recipe za mapishi mbalimbali. Kama ni mpya kwenye chaneli yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Na leo nawaletea upishi ama jinsi ya kuandaa simple breakfast. Karibuni. Kwa kuanza ama kwa kuandaa breakfast hii ama kifungua kinywa chetu hichi, tunahitaji tuwe na mikate ya slesi, spring onion na mapilipili boga mawili, kitunguu maji, mayai matatu pamoja na chumvi. Vipimo inategemea mwenyewe unafanya mikate mingapi au vitafunwa vingapi. Vifaa vangu vyote nimevikata vipande vidogo vidogo. Mapilipili boga nimetumia matatu, lakini kama mlivyoona rangi tatu tofauti, kwa sababu chakula kikiwa kina rangi nyingi kinakuwa kinapendeza, lakini sio lazima kutumia mapilipili boga yenye rangi tofauti tofauti. Hapana, unaweza kutumia rangi yoyote mwenyewe ambayo utakuwa unayo. Na mayai pia inategemea utapika ama utatumia mikate mingapi. Kwa hiyo mie nimetumia mikate minne, mayai matatu yalikuwa yanatosha. Na mapilipili boga nimetumia kila pilipili boga moja nimekata ubale ubale kama mnavyoona, na kitunguu maji nimekata vipande vidogo vidogo mfano wa vipande vya sambusa. Na kama mnavyoona hapo, unachotakiwa kufanya ni kuchukua slice yako moja ya mkate, halafu kuitoa ile nyama ya pembeni ama kukata pembe nne ile nyama ya pembeni kama hivyo ambavyo munaona ninavyofanya mimi. Utafanya kwa mikate yako yote, then utaweka kando kwa ajili ya kuendelea na step nyingine. Kama mnavyoona tumeshamaliza kukata mikate yote minne, na sasa hatua nyingine inayoendelea ni kuchanganya mayai yetu. Nimetumia mayai matatu kwa mikate minne na halikubakia hata kidogo. Kwa hiyo utakuwa tayari umeshapata kipimo kama mikate minne, mayai matatu ndio yanatumika. Kwa hiyo utakapoongeza kipimo basi itakubidi pia uongeze mayai pamoja na vifaa vingine. Tutavunja mayai yetu na kuyapiga, halafu tutaweka chumvi kiasi. Indhari chumvi uweke kidogo sana, kwa sababu kumbuka mayai hayali chumvi na mikate hii tayari inakuwa ina chumvi. Kwa hiyo jitahidi uweke chumvi kidogo sana. Chumvi ikizidi mikate yako inakuwa mibaya na hailiki kabisa. Halafu tuta transfer yai kutoka kwenye kile kibakuli, nilihisi kidogo ndio maana nikaweka kwenye sahani hiyo. Halafu tutachanganya vile vitu vingine. Kama ni mpenzi wa pilipili manga unaweza kuweka pilipili manga, na pia kama ni mpenzi wa sausage unaweza kuweka sausage. Utachanganya vitu vyako vizuri kama hivyo. Halafu baada ya hapo utateleka pani yako katika moto kwa ajili ya kupika, na utakipakaza chuma chako ama frying yako siagi, ama unaweza ukatumilia kitu chochote, sio lazima siagi, unaweza ukafanya samli au mafuta. Jitahidi moto pia usiwe mkali sana, moto wako uwe mdogo mdogo. Halafu kikishapata moto chuma chako pamoja na siagi imeshayuka vizuri, ama mafuta yakishapata moto, utaweka kile kipande cha nje kwanza cha mkate wako, halafu utaweka mchanganyiko wako wa yai kama hivyo mnavyoona katika video. Utaweka size tu lisizidi mpaka juu likamwagika kwa huko nje. Utaweka size, then baada ya kuweka yai lako utachukua kile kipande cha kati na kuweka pale kati kwa ajili ya kufunika, kurejesha shepu ya mwanzo kama ilivyokuwa. Ukiweka utadidimiza didimiza kidogo ili kile kipande cha kati kigandane vizuri na yai pamoja na zile vegetables zetu. Utakiacha kwa dakika 2 mpaka 3, inategemea ukali wa moto wako. Ukihisi tayari imeshakauka vizuri na kuiva, utaberuza ubale wa pili nao utaupika ama utaukaanga kwa dakika 2 mpaka 3. Jitahidi moto wako usiwe mkali sana.
Na pia usiweke mafuta mengi kwenye chuma chako kwa sababu zitaboba mafuta na hazitapendeza. Baada ya dakika 2 mkate wetu tayari umemaliza, kama mnavyoona mzuri, umekauka vizuri na umepiga rangi vizuri pande zote mbili, na tumeshaipika yote mikate yetu. Ni mizuri, mitamu, inapendeza mashallah, na ni breakfast ambayo iko very easy ila ladha yake ni tamu sana. Asante sana kwa kuwa pamoja nami. Usisahau kusubscribe kama ni mpya, kulike, kucomment.